Hakuna mtu asioambiwa bibi yake. Kila mtu katembea naye. Kila mtu katembea.
Katika hali ya kushangaza, mamake na Diamond Platnumz ameweza kuendelea kukazia kumkataa Zuchu. Nitakuwekea video full hapa uweze kuisikiliza jinsi mamake na Diamond Platnumz alivyokuwa anaongea ukweli juu ya uhusiano wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So utasikiliza hapa kwenye hii video, nitakuwekea uone alivyokuwa anahojiwa na alichokisema. Kwa hiyo point ya msingi, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho mamake na Diamond Platnumz ameweza kukizungumza kuhusiana na ukaribu wa Diamond pamoja na Zuchu, licha ya kuwa sisi tunafahamu mengi zaidi ambayo tuliweza kuyaona kwenye kamera na ambayo bila shaka kila mmoja anafahamu kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini ukweli wote mamake na Diamond amekuja kudrop hapa. Lakini kabla sijakuwekea hiyo clip, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video. Ukicheki vizuri hapo chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja tu kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa unaamini, pengine una neno lolote la kusema kuhusiana na hiki ambacho mamake na Diamond Platnumz ameweza kukisema kuhusiana na Zuchu. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kwa upande wetu sisi tunaamini Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wapenzi, tena sio tu wapenzi, bali tunafahamu kwamba waliweza kufunga na ndoa kabisa. Hili liko wazi and I hope kila mmoja anafahamu hilo. Lakini hii kauli ya mamake na Diamond Platnumz ambayo amekuja kuisema kidogo ni kama vile imewacha watu na mshangao mkubwa na kujiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea tena, kwamba ile ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ilikuwa ni drama tu, lakini hakukuwa na ndoa yoyote ambayo iliweza kufanyika, au kuna kitu kingine ambacho hatujui pengine nyuma ya pazia kinaendelea kati ya Diamond na Zuchu, ila hali wengi tunafahamu ukweli wa kwamba watu wawili ni couple ambayo ni certified kabisa, kwa sababu wameweza kufunga ndoa ya Kiislamu safi kabisa, ijapokuwa ni ndoa ilikuwa ya kificho sana. Sasa mimi acha nisiwe mwingi wa maneno, nataka nikuwekee hii clip hapa uweze kumsikiliza mamake na Diamond alivyokuwa anaongea na kukana uhusiano wa Zuchu pamoja na Diamond. Lakini usisahau tu kwamba nahitaji utaniachia comment yako hapo chini. Point ya msingi kabisa ni kwamba kabla sijakuachia hii clip, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe na uliona chini ya hii video, alafu baada ya hapo enjoy hii clip hapa, utakuja kuniachia maoni yako baada ya kuwa umemaliza kuisikiliza.
Kwa sababu msipangie tuseme amuoe Zuchu amuoe nani. Mimi najua Nasibu hajanitambulisha mke wala mchumba sijui nini. Hiyo inaitwa kuchezeana. Sasa huyo sio mchumba. Huyo ni mwanamke tu.
Yaani hajamleta kwamba Zuchu bwana huyu,
Hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Sasa kusema kama Zuchu mchumba yake sijui nini, kwa sababu mimi sijapeleka mahari kwa kina Zuchu wala barua. Ndio wanasema kuvishwa pete si kuolewa. Unaweza ukavishwa pete na usiolewe.
watu wanajua kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano.
Wanajuaje? Wanakuja chumbani au wanaingia chumbani wanapolala? Dunia hii toka imeanza Nasibu kuanza mziki, hakuna mtu asioambiwa bibi yake. Kila mtu katembea naye. Kila mtu katembea naye. Mtashangaa Zuchu kuambiwa katembea naye wakati ndo wapo naye sana kwenye nani, kwenye mashow.
Nafikiri Zuchu anajisikiaje hizi kauli zako unazoongea?
Si mwenyewe muulizeni, kamuulizeni mwenyewe atakwambia yeye mwanamume wake Nasibu. Sasa azisikie hivi, sina sikia ninaongea. Au ushasikia katangaza? Kashatangaza?
Interview hii itaonekana kama unamkataa Zuchu.
Mimi naongea ukweli sasa. Najua yule ni bosi wake.